Doris, unajua wewe ni mwanamke mrembo na pia ni mwanamke ambaye unanifanya nifurahi, ni enjoy. Kuna wakati nawaza kuwa niko peke yangu tu, lakini pia Doris, nahitaji nikuulize kitu. Hivi unatamani kufanyia nini katika maisha yako ili na wewe ujisikie kuwa una mwanaume anayekujali?
Natamani nimpatie mtoto na hao watoto wawe mapacha, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Alafu baada ya hapo tutoke tuende mbali sana tukaishi huko.
Wow, kweli na mimi ninakuahidi nitakufanyia hivyo hivyo unavyotaka. Lakini pia Doris, kitu usichojua, wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye kila mwanaume akikuona atatamani kuwa na wewe. Kiukweli nilipokuwa na wewe najiona ni mwanaume ambaye sichelewi wala siwahi, ni mwanaume ambaye napata kwa wakati. Wewe ni mwanamke msikivu, mwelevu, muda wote nitakao kuhitaji lazima unisikilize. Lakini pia ni kitu kimoja ambacho unanikosha katika maisha yangu. Penzi lako linanifanya mimi niwe na moyo wa baridi sana. Kila ninapokuwa na wewe najiona kama maji ya mtungini yenye ubaridi fulani. Kiukweli unanifanya mwili wangu hata kama kuna jua kali, kuna joto, unakuwa wa baridi. Special for you. I love you so much, Doris. Come on to my heart. Lakini pia nahitaji kitu kimoja kutoka kwako. Ah, Doris, wanagonga. Hebu ngoja niangalie mtu anayegonga, lakini usijali. Sija nikaenda kwa watu. Ngoja nimwangalie. Ah, habari mwenye nyumba.
Habari mwenye nyumba ndo nini? Nimefuata hela hapa, sijafuata salamu yako wala sijafuata nini. Nataka hela, sitaki kitu chengine, sitaki maelezo wala sitaki nini.
Sasa mwenye nyumba, ukiwa unaita unatoa sauti kwa watu, si majirani watasikia?
Wewe, hii nyumba inavyojenga, majirani hao hawakunisaidia kitu. Sawa? Nimefuata kodi yangu, naomba hela yangu. Fanya haraka.
Basi dada, naomba nivumilie hata kesho basi.
Nikuvumilie? Unajua wewe hii nyumba nimekuvumilia sana. Nimekuvumilia, nimekupa miezi 3, saa hizi unataka nikuvumilie tena? Jamani.
Basi sawa. Basi ngoja nikuangalizie ndani.
Nakusubiri. Uzamie humo humo, maana ndo tabia yenu. Mnazamiaga ndani. Saa hizi ndabomoa hii nyumba. Tuone mtaishi wapi. Wananizoea sana. Hii nyumba ninavyojenga hii, mimi sikushirikishwa na mtu hapa. Fanya haraka, fanya haraka huko ndani.
Kuna shida gani huko nje?
Ah, sema kuna mtu mmoja alikuwa ananitafuta.
Usinidanganye. Nimesikia kila kitu.
Unataka kuniambia umesikia kila kitu kilichokuwa kinazungumziwa?
Yeah. Kumbe ulikuwa unadaiwa na hukuniambia.
Samahani. Kwa sababu niliona nitakusumbua. Si unajua kipindi hiki mimi sina kazi na pale kazini nishafunga. Kwa hiyo sorry.
Kwa hiyo tumeanza kufichana.
No. I'm sorry. Haitojirudia tena. Yes.
Ah. Heshima.
Ah. Anadai 45,000. Asante.
Nenda kampatie.
Doris, nashukuru sana mpenzi wangu.
Usijali.
Pia
Leta kanusu.
Sasa hiyo
Tena endelee. Yaani tilipo ninayokuja. Tena hii nyumba.
Unajua nimefurahi. Doris, kwani unanijali hivyo?
Ni wajibu wangu kujali,
Kwa hiyo unataka kuniambia mambo yote unafanya kwa ajili gani?
kwa sababu nakupenda.
Nakupenda sana Doris, na sitachoka kukusifia. Wewe ni mwanamke mzuri, moyo, sura, vitu vyote yani una base. Alafu pia Doris, nahisi sura yako inafanana na moyo wako. Kiukweli siwezi nikakuacha katika maisha yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda.
Kwa hiyo vipi, hatuli?
Vando, hivyo ni mwanaume gani usielewa? Ni mtu gani ambaye unaambiwa uambiliki? Kila siku nakufuata wewe na kukuambia nakupenda. Kila siku nakwambia wewe kuwa nakupenda. Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kusikia hata japo hisia zangu? Kila siku nakaa nalia kwa ajili yako, lakini hutaki kuona japo hata chozi langu. Kwa nini unanifanyia haya yote?
Doris, unahitaji nizungumze mara ngapi? Nishakwambia sikutaki wala sikuhitaji. Kitu gani ambacho kimebakia kwangu? Hivi wewe ni mwanamke gani usiyefaa, usiyesikia? Sikiza nikwambie, upendo unatoka moyoni, na siku zote unapomuua nyani usimtazame usoni. Sasa ukiendelea kuongea na ukiendelea kunifuatilia nitafanya vitendo.
Vando, Vando, hivyo ni mtu gani usiyeelewa? Ona sasa, sijaikia sije kukupandishia sauti mpaka siku ya leo nimekupandishia sauti. Kumbuka nimekufanyia mambo mangapi? Uliniomba simu, basi nimekupatia. Viatu nimekununulia, nguo nimekununulia, hata chumba ulichokaa nimekupangia. Unataka nini kingine?
Ondoke mbele ya maisha yangu. Doris, sikutaki, sikupendi, sitaki nikuone. Kuanzia sasa na muda huu sihitaji nikuone mbele ya macho yangu. Alafu usichojua, laiti ningejua kuwa ni wewe umepiga simu kwenye ile namba ngeni, nisingejaribu kuinua simu yangu kuweka kwenye sikio yangu na kukusikiliza. Hivyo hii ni mwanzo na mwisho. Toka.
Kama si kwa uchawi, basi nitatumia nguvu.
Jirani, nilipokuzoea mimi, hivi sio vitu vyako.
Na sidhani kama maamuzi uliyofanya ni akili yako. Huku ulikotoka ni kwema?
Ndiyo, ni kwema. Naomba uniache niingie.
Sio kwamba sikuruhusu uingie, lakini maamuzi unayofanya sio sahihi.
Afande Nyoni, naomba uniache niingie. Hayo mengine sio ya kuhusu wewe.
Afadhali maumivu ya mwili, ya mwili, nitanunua dawa, nitapona, kuliko maumivu ya moyo, ya moyo hayana dawa, yananipa homa, minalia, nalia, nani anibembeleze faraja yangu, umeenda mbali, nguzo niloegemea imenichafua, nilificha